Anafuta kwa unyenyekevu mkuu wangu, mpigieni makofi na vigelegele. Majukumu ndio yameanza sasa. Kila la heri baba. Captain Dr. Ipyana Ajulishe Mwakatobe atakiangalia kitala chake, je, kisafi? Bado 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 ni kichafu. Atamwamuru mke wake afute kwa mara ya pili. Namna hiyo, wakina mama, vigelegele vya upendo morali. Yes. Odila, pole baba. Yes. Odila naye kwa unyenyekevu mkuu anasafisha kitala ili waweze kukata keki maalum iliyoandaliwa usiku wa leo kwa ajili yao. Yes, taratibu kabisa. Aha. Ah. Odila. Yes. Captain Dr. Ipyana Ajulishe Mwakatobe atakiangalia kitala tena kwa mara ya tatu, bado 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 kichafu. Bado. Atamwambia mke wake mpenzi, futa. Wakina mama, vigelegele vya upendo morali. Nimekwambia Odila, majukumu yameanza hapo. Yes, na Odila naye kwa unyenyekevu mkuu, kwa sababu amefundishwa na Wangoni kwamba lazima awe mnyenyekevu, anafuta sasa. Aha. Safi kabisa. Wakina mama, vigelegele viendelee kwa Odila. Safi kabisa. Captain Dr. Ipyana Ajulishe Mwakatobe anakiangalia kitanda chake tena, kiko kisafi. Yes. Atamwamuru sasa mke wake mpenzi Odila wakamate kwa pamoja. Yes. Odila, sogea mama.